Yes, bwana, kama kuna vitu ambavyo watu wapenzi wanachama wa klabu ya Yanga wangependa kuvishuhudia ni pamoja na hili kubwa zaidi la kuweza kuiona timu yake inavunja rekodi ama inatengeneza historia nyingine mpya ya kuweza kuingia fainali ya kombe za shirikisho Afrika. Tufahamu ya kwamba siku mbili tu pekee zimeshapita tangu klabu ya Yanga iweze kutangazwa kwa mara nyingine ama kujitangazia ubingwa kwa mara nyingine ama kuweza kujitangaza ya kwamba wameweza kuchukua ubingwa kwa mara nyingine wa ligi kuu ya NBC. Hii ni mara ya 29 tangu kombe hili lianzwe, lakini ni mfululizo ni kwa mara ya pili. Tunafahamu ya kwamba msimu uliopita Yanga aliweza kuchukua ubingwa kwa kuwanyang'anya wapinzani wake ama watani wake wa jadi Simba Sports Club, ambao wao waliweza kuchukua msimu kwa misimu minne mfululizo, lakini msimu uliofuata ni msimu wa mwaka jana waliweza kuachia watani wao ama waliweza kuzidiwa uwezo watani wao wa klabu ya Yanga, na kufikia mwaka huu Yanga kuweza kuonesha ubabe kuweza kuchukua ubingwa wao kwa mara ya pili mfululizo. Tunasema ni mara ya pili na ni mara ya 29 tangu kombe hili lianzishwe. Tunafahamu ya kwamba stori kubwa ambayo imechukua vichwa vingi sana vya habari kunako mitandao ya kijamii sambamba na vichwa vingi vya washabiki wapenzi sambamba na wanachama wa soka ni hili la klabu ya Yanga kuwepo kule nchini South Africa kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa marudiano kati yao Yanga dhidi ya Marumo Gallants, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini South Africa. Wabingwa hawa wa kihistoria wameweza kuweka kambi kule nchini South Africa kwenye uwanja wa Rustenburg Know-how, ndo uwanja ambao wao wamefikia na kuweza kufanya maandalizi yao ama mazoezi yao kwa ajili ya kuweza kuelekea kwenye mchezo wao, mchezo wa kihistoria, mchezo ambao utapigwa siku ya kesho majira saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki siku ya Jumatano Mei 17, na hapo ni uwanjani na wananchi ni wengi kwelikweli. Hao ni Watanzania ambao wanaishi South Africa, wamekuja kuitazama timu yao ikiwa inafanya maandalizi ya mwisho kabisa kuelekea kwenye mchezo huu, mchezo ambao utapigwa siku hiyo ya Jumatano, siku ya tarehe 17 Mei 2023. Wananchi ni wengi, ni wengi kwelikweli, na wenyewe wapo ni miongoni mwa watu ambao hawataki kupitwa na jambo zima la kuweka hii historia ya kuweza kuiona timu yao ikiwa inasonga mbele zaidi kunako michuano hii ya shirikisho ya Afrika. Tunafahamu siku ya leo bwana, majira saa 7 za jioni watani wao wapinzani wao opponents ambao Yanga wanatakiwa kucheza nao ambao ni Marumo Gallants wenyewe wamegomea bwana kufika mazoezini majira saa 7 za jioni kwa saa za South Africa. Marumo Gallants walitakiwa waende kule mazoezini kwa ajili ya kuweza kukagua uwanja la kwanza na la pili kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi ya mwisho. Ni tamaduni ama itikadi ambayo imewekwa na CAF. Siku ya mwisho kabla ya mchezo kila timu lazima iende kwenye uwanja husika kwa ajili ya kuweza kukagua uwanja sambamba na kuweza kufanya mazoezi ya mwisho. Na zoezi hili mara nyingi linakuwa linashuhudiwa na vyombo vya habari tofauti ambavyo vinakuwa mubashara ama vitakuwa ambavyo vimehudhuria pale uwanjani kwa ajili ya kuweza kuchukua tukio moja ama lingine. Lakini leo bwana, Marumo Gallants wameweza kuleta kihoja ambacho kimeweza kuzua gumzo kwa washabiki wengi wa klabu ya Yanga, lakini wengi zaidi wamesema huo ni mtego. Marumo Gallants bwana walitakiwa waende majira saa 7 kwenye uwanja huo kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi ya mwisho, lakini wao wamezila ama wamegoma, na kubwa zaidi wanasema kwamba wamegomea kwa ajili ya posho. Posho bwana zimesababisha Marumo Gallants wasiweze kwenda mazoezi. Kama ulipitwa na taarifa hii ama habari kwa kina kuhusiana na kile kitu ambacho Marumo Gallants walikuwa wamekugomea, basi taarifa kamili ni hapa. Wachezaji wa Marumo Gallants wamegoma kufanya mazoezi kuelekea mchezo wa pili wa nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Yanga unaotarajiwa kuchezwa kesho Jumatano Mei 17, 2023. Website ya Far Post imeripoti taarifa hiyo ambayo imechapishwa na mwandishi Ofani Munyai mchana huu, ikitaja sababu ni madai ya bonasi. Marumo ilipangiwa kufanya mazoezi saa 7 kamili kwa saa za Afrika ya Kusini kwenye uwanja wa Royal Bafokeng Sports Palace, lakini wachezaji waligoma kuingia kwenye basi ambalo lingewapeleka uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi hadi pale klabu itakapoelezewa madai hayo. Inaelezwa kwamba madai ya bonus ni mapya ndani ya klabu hiyo. Mwezi Aprili wachezaji walipanga kugomea mchezo wa robo fainali dhidi ya Pyramids, lakini baada ya mazungumzo na makubaliano wachezaji waliridhia kucheza. Miongoni mwa masharti ambayo wachezaji wanaitaka klabu inatekeleza kabla ya wao kufanya mazoezi ni makubaliano ya kimaandishi juu ya bonasi zinazodaiwa. Hii ni taarifa ambayo tumedhamiria tukuletee mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV kuhusiana na wachezaji wa Marumo Gallants kuweza kugomea mazoezi ambayo ilitarajiwa yachezwe ama yafanyike saa 7 ya mchana ya leo kwa saa za Afrika ya Kusini. Taarifa hii imeweza kuibua gumzo ama kuweza kuibua hisia tofauti kwa wanachama, wapenzi na hata mashabiki wa klabu tofauti, hasa wale wa Yanga. Wengi, kila mtu anazungumza la kwake kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea. Nijaribu kuangalia comment kwenye hii page ambayo imeweza kuchapisha taarifa hii. Ipo mtu ambaye anasema huu ni mtego, Yanga tusikubali kipigo, kipo pale pale. Huyu mtu ambaye alikuwa anajaribu kuitahadharisha Yanga kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea. Mwingine anasema, huyu jamaa anajulikana kwa jina Balkis, anasema mkono mfupi haulambwi, Ally Kamwe mmefanya kazi nzuri. Alikuwa anajaribu kuweza kumsifia Ally Kamwe. Mwingine akasema Yanga achaneni nao, huo ni mtego. Huyu naye anaonekana kwamba ni shabiki wa Yanga. Mwingine akasema huo ni mtego, huo ni mtego, uwe na bahati mbaya au kudhamilia. Hatunasi. Anasema huo ni mtego, kuwe na bahati mbaya ama kwa kudhamiria, lakini sisi hatunasi. Mwingine akasema kesho mtajua wanadai bonasi au posho. Hizi ni baadhi ya komenti kutoka kwa wadau, wapenzi na wanachama wa timu tofauti mara baada ya taarifa kuweza kusemekana kwamba wachezaji wa Marumo Gallants kuweza kugomea kufanya mazoezi kuelekea mchezo wake, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa kesho majira saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Yapi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV? Hebu tuambie, na wewe unahisi huu ni mtego ama kuna ukweli wowote? Tuambie kwenye comment, unahisi kwa nini Marumo Gallants wamegomea kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wake kuitafuta fainali, kwa maana kwamba mchezo wake wa nusu fainali, mchezo wake wa pili kati ya Yanga dhidi ya wao Gallants. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo tulizamiria kukuletea kwamba wao Marumo Gallants wamegomea bwana kufika mazoezini siku ya leo kwenye mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo ambao ungechezwa ama unatarajiwa kuchezwa hapo kesho siku ya Jumatano. Na hao ni wananchi ambao wao wamekubali bwana kufanya mazoezi jioni hii, na wananchi ama wapenzi wa klabu ya Yanga ama Watanzania ambao wanaishi South Africa wamejitokeza kwa wingi kwelikweli, kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kushuhudia timu yao ikiwa inajiandaa ama inafanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumatano Mei 17 ama kesho. Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Je, wananchi wanaweza wakaendeleza ubabe wao kama walivyoweza kufanya hapa Dar es Salaam kuweza kumfunga Marumo Gallants goli 2-0 ama 2-0? Hakuna ambaye anafahamu, ila kubwa zaidi mimi ni kusihi tu kwa taarifa zote, stori zote na matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea kule South Africa, sehemu ambayo The Young African wameweka kambi, usisahau kusalia kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama bado huja subscribe, bonyeza maandishi mekundu yanayoandikwa neno subscribe. Hii ni Nyundo TV. Thanks for watching.